Naam, na mbali nayo ni kwamba licha kuwa wapo maafisa wa polisi waliokiuka haki za kibinadamu kwa kuwapiga Wakenya, kuna wale ambao hawakusita kuwahudumia Wakenya kwa njia iliyofaa. Raquel Muigai anaangazia baadhi yao.
Amri ya kutotoka nje ni nafasi ambayo baadhi ya maafisa wa polisi walichukua kuonyesha umahiri wao, umahiri ambao ulienda kinyume na mafunzo yao pamoja na haki za kibinadamu. Mgala muue na haki mpe. Sio wote waliovaa sare za askari walifanya kinyume na lengo la huduma hiyo, kama afisa huyu aliyemsaidia mama huyu na mzigo wake wakati huo. Aidha, katika kaunti ya Baringo, mji wa Kabarnet, hali ilikuwa tofauti.
Wananchi, kama wewe sio mgonjwa ama nani, usiwe hapa nje tafadhali.
Tangazo hilo likiwa onyo kali kwa wale waliokuwa nje.
Wakati hii sasa ni polisi, umbwa, waandishi habari na madaktari ndio waruhusiwa kuwa hapa nje.
Tofauti na matukio ya maeneo tofauti humu nchini, madereva hawa ambao walikuwa wamekiuka sheria walikusanywa pamoja na kamanda wa kitengo cha polisi wa utawala kaunti ya Baringo.
Naomba wananchi tafadhali, mkitoka kwa gari, naomba mrudi kwa manyumba yenu na mukae na msijaribu kuchelewa siku nyingine tafadhali, kwa sababu serikali imetangaza na nyinyi mnachelewa. Na madereva, naomba muwe na kinga yenu,
Ni mazungumzo yaliyoendelea kwa muda wa kama dakika 7 hivi, afisa Ibrahim akiwaelezea umuhimu wa kufuata sheria iliyowekwa.
muende na time, kwa sababu mnajua kutoka Eldoret mpaka hapa ni masaa ngapi. Kwa hivyo muwe na time tafadhali wananchi. Kwa hivyo tafadhali naomba muende kwa usalama wenu, kwa sababu town already imefungwa, hakuna watu.
Matendo yake Ibrahim huenda hayakuonekana na wengi kutokana na matendo mabaya ya maafisa wenzake. Hata hivyo, yamesalia kuwa matendo ambayo yanarejesha imani kwa kikosi cha walinda usalama humu nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.